Ndugu waandishi wa habari, kwanza tuna furaha sisi kama Dar City. Safari kutoka Rwanda ni safari ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kwetu. Kwa namna moja au nyingine tumeweza kufanikiwa kupata nafasi ya tatu katika mashindano ambayo yalishirikisha timu za East Africa. Leo hii Dar City imerudi, tumeona watu wote ambao tulikwenda kwa ajili ya kuwakilisha taifa. Simba wamerudi wakiwa na nafasi, wameingia fainali, lakini Dar City tumerudi kama washindi wa tatu kwenye mashindano ambayo yalishirikisha nchi kutoka Rwanda, Kenya, Tanzania na nchi zingine za East Africa. Kwa pamoja tunashukuru sana sapoti ya Watanzania, namna ambavyo mlituombea, mlitusapoti kwa namna moja au nyingine. Tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuiwakilisha nchi yetu Rwanda. Sasa tunakwenda kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kwenda Morocco, kisha tunaelekea katika mashindano ya BAL, tunasema BAL, ambayo yataanzia hapa hapa Tanzania kisha kwenda South Africa. Tunashukuru sana viongozi wetu wa michezo, waziri wa michezo, mzee wetu tunashukuru sana. Tunashukuru naibu waziri Mheshimiwa Mwana FA, tunashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Tunashukuru support ya serikali ya awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa mmeifanya, support kubwa tumeipata. Lakini tunamshukuru pia mwekezaji wetu Musa Mzenji kwa namna ambavyo tumeishi kwa raha mustarehe tulipokuwa Rwanda na mpaka tumerudi kwa raha mustarehe. Wachezaji wetu wamechoka sana, sasa huu ni muda wa wao pia kwenda kupumzika. Thank you very much Tanzania, thank you very much President, thank you very much watoto. Naomba nimpate kocha. Kocha kwa Coach Mudi kidogo aweze kutoa mawili matatu.
Na mchezaji mmoja.
Nampongeza sana Coach Mudi, ni international coach, amefanya kazi kubwa sana tulipokuwa tuko Rwanda. Mungu amsaidie, uwezo huu tulionao, talent alionayo iweze kutumika Tanzania kwa ajili ya kunyanyua vipaji vya basketball Tanzania. Coach Mudi, unaweza kuongea chochote na waandishi wa habari kutokana na safari ya Rwanda ilivyokuwa, lakini maandalizi kwa ajili ya safari inayofuata mbele.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake kubwa. Shukrani Mzenji kwa kufanikisha safari yetu, imekuwa ni ya kufana sana. Nadhani tumepeleka statement nzuri sana Rwanda. Na Wanyarwanda nao wametukubali. La kingine ni kumshukuru Baba Levo kwa support yako. Tatu, nadhani kuwashukuru wachezaji sana.
wamefanya kazi kubwa sana
Tumeonyesha kiwango cha hali ya juu na matokeo yake ndio kama haya. Tumepata mshindi wa tatu, lakini nadhani tulikuwa tume aim kupata nafasi ya juu. Kwa hiyo shukrani sana Watanzania kwa support yenu. Nadhani sasa hivi ni safari nyingine inaanzishwa hapa. Kwa hiyo tunajiandaa na ligi, lakini pia tunajiandaa na mashindano ya qualifiers ya BAL. Kwa hiyo tunaahidi makubwa sana. Kwa dua zenu, Watanzania ambao wanapenda mchezo wa kikapu, basi jua kwamba mchezo wa kikapu uko salama chini ya Dar City, na sisi tunaiwakilisha nchi vizuri, na tunategemea na wengine nao ambao wanakuja nyuma yetu wanageza yale ambayo sisi tunafanya, au kuna wengine ambao wamefanya basi wanaona na wao wajizatiti vizuri ili mchezo wetu ukue zaidi.
Kocha, Rwanda tumeshika nafasi ya tatu.
Ndio.
Changamoto ilikuwa ni nini na mmejipanga vipi na ligi na mashindano ya Morocco?
Kama unavyojua ligi yetu ya Dar inakaribia kuanza, kwa hiyo tumefanya usajili. Kwa ile chemistry ilikuwa bado haijakaa vizuri siku ya kwanza, na vile vile hali ya hewa ya mazingira ambayo ya Rwanda. Kwa hiyo tukaanza taratibu, tukapoteza mechi ya kwanza. Mechi ya pili nadhani tulionyesha kiwango kizuri. Nusu finali tukakutana na timu ya APR ambao wao ni wakongwe kidogo na wako nyumbani, kwa wana advantage nyingi, lakini tumeonyesha mchezo mzuri kiasi kwamba ambao Wanyarwanda wenyewe nao wamekubali. Kwa hiyo ni process ambayo tumeenda nayo, lakini kwa bahati mbaya haikuwa vile ambavyo tumetarajia, lakini naamini kabisa Watanzania ambao wamefuatilizia michezo yetu
wameona show, Hongera sana Coach Mudi, Mungu akujalie tena na kuombea sana, na mashabiki wa Dar City endeleeni kuunga mkono Dar City.
wameburudika.
Tunaanza mashindano ya ligi, lakini pia tunakumbuka tuliqualify Kenya kwa ajili ya mashindano ambayo ya kwenda Morocco. Tunasubiria tuone ratiba itakuwaje, lakini BAL au sio bwana? Coach Mudi, tunakutegemea sana tuvushe.
Nadhani BAL ndio lengo letu kubwa. Tunataka kuipaisha timu yetu ya Dar City pamoja na Tanzania kwenye mchezo wa BAL, na tunaamini kabisa Mwaka huo unaokuja wa BAL qualifiers, basi tutafanya vizuri ili tufike kwenye Elite 8.
Yes. Thank you very much ndugu zanguni, Mungu awajalie. Dar City for everybody. Dar City kwa kila Mtanzania.